Niwaombe viongozi, kama kuna muda wa kufanya kazi ya kumsaidia Dr. Tulia ni sasa. Hivyo tuache unafiki, muda wote ni kufanya kazi za kumsaidia Dr. Tulia. Ana kazi nyingi. Mmeona bungeni kuna msubiri, saizi yuko kwenye kamati kule, vitu vingi, mafaili yamejaa, anaondoka anakuja kwa wanambeya. Lakini ndugu zangu nyie, maneno mengi, maneno ni mengi. Kama kwenye siasa mtaendekeza ukabila na udini, basi hamwezi kupata maendeleo hata siku moja. Mimi Msafa, mimi Mkinga, mimi Mzaramo, mimi Mnani, mimi Mnyakyusa, unganeni pamoja, songeni mbele. Nyinyi wananchi, hakuna wa kuwaeleza haya ila mimi mkuu wenu wa mkoa. Msijichanganye. Waheshimiwa madiwani, sasa hivi inatakiwa wewe ni kuibua changamoto zako kwenye kata yako, anzisha mradi, mjulishe mbunge, kazi iendelee. Sio mnaanza kufikiria hivi fulani anasema anataka kuomba ubunge. Ubunge wapi? Hivi mnajua nyie, mimi toka niwe mkuu wa mkoa sijaishuhudia mbunge anaenda kugawa bima za afya watu 3,000. Hivi mnajua mpaka napata baridi ndani ya moyo wangu. Tunachohitaji, akina mama simpo hapa? Hivi mama wa watu huyu afanye nini? Hivi mnajua kwa mbunge mwingine akienda anarudi mwaka 2024. Huyu mama siku moja tulikuwa kwenye kikao cha RCC, akasema naomba nikazike. Nikasema mheshimiwa, yaani unaenda kuzika wapi tena? Hapo kuna mwenyekiti sijui. Huyu dada kwenye misiba yupo, kwenye misiba yupo, kwenye maendeleo yupo, kwenye sherehe yupo, wazee yupo. Nikisoma humu haya ni mengi sana. Watu wengine walikuwa hawaonani, mtu na mwenzake, kawatia miwani wote, mwenzake mwenzake safi, unamuona umuoni? Sasa unataka nini kama unaona?